Unachokiamini ni sahihi? Mfano Allah ana sifa na ana majina, unaamini hayo? Imani ina mabahithi pana. Nitataja mifano michache. Tukiulizana hapa, Allah yuko wapi? Sawa? Kuna mtu mwingine atakwambia Allah yupo kila sehemu. Hiyo imani haiko sawa, hiyo ujue. Tayari shida hiyo. Na anaswali swala tano hiyo, wala hajui kama ni makosa hayo. Allah bana yuko kila sehemu. Muulize swali, yuko kila sehemu, sawa. Sasa mbona ukiomba dua wewe hauelekei mashariki magharibi, unasema ya Rabbi, ewe Mola wangu nakuomba uniruzuku, unaelekea mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Mbona uelekei mikono huko? Rabbana atina fid dunya hasana. Wapi huko? Manake Allah yuko wapi? Allah yuko wapi? Yuko mbinguni. Wewe ukiamini yuko kila sehemu, itikadi hii ni alhaluliya, kwamba Allah yupo kila maeneo, ni itikadi chafu ya kufuru. Maana sehemu zote yupo. Hiyo ndio itikadi ya watu wengine ambao wanasema kile unachokiona ni Mungu, lakini haujui uzito wa haya. Na wewe kujua kwamba Allah yuko mbinguni wala huoni kama ni zito na umuhimu, kutokujua kawaida unaona pisi tu. Tunafahamiana vizuri? Lakini Allah fi sama, Allah yuko wapi? Mbinguni. Hayupo kila sehemu. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Lakini tunaamini kwamba Allah ataonekana. Kuna Waislamu wanaamini kwamba Allah hatumuoni, na hiyo itikadi sio sahihi. Tunafahamiana vizuri? Tunaamini kwamba Allah tutamuona kama zilivyokuja dalili. Tunaamini kwamba Allah anacheka. Tunaamini kwamba Allah ana mkono. Tunaamini kwamba Allah anafurahi. Tunaamini kwamba Allah anasikia. Tunafahamiana vizuri? Haya yote yanatakiwa Muislamu ayatambue. Na inawezekana hujasikia, ukasikia hata shehe mkubwa nishawahi kuyasema haya miaka ya nyuma huko, ikatokea balbala kubwa hapa mkoani kwa sababu ya uchache wa elimu. Kwa hiyo unaweza kusikia Allah, unaambiwa Allah na mkono. Inawezekana hata mtu yuko hapa kwa sababu huwezi kupewa nafasi ya kusema, nafsi yake astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah. Allah na mkono, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la subhanallah, subhanallah. Yani anafanya istighfari kusikia Allah na nini? Tunafahamiana vizuri? Lakini haya simsemei mimi. Haya yote niliyasema yapo kwenye Qur'ani. Allah anasema tabarakalladhi biyadihi. Nipo bado katika imani hapo, nipo katika imani. Ametakasika Allah ambaye biyadihi almulku, katika mkono wake kuna nini? Kuna ufalme. Allah amethibitisha na mkono. Kinachokutia ganzi na ukakasi wewe kukataa hana mkono ni nini kama sio ufisadi wa imani? Kwa nini unakanusha alichokithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah hafanani na kitu, lakini anasikia, anaona. Utasema Allah asikii kwa sababu nikisema anasikia nimemfananisha na bwana Rajabu. Maana Rajabu huwa anasikia. Sasa nikisema Allah anasikia nimemfananisha na kiumbe. Kwa unasema hasikii. Umemsifu, umemtukana. Naulizeni, wajibu wako ni nini? Ni kuthibitisha kwamba Allah anasikia, lakini sasa hafananishwi na chochote katika usikiaji wake. Atashabuhu fil asma'i la yastalzimu atashabuhu fi sifati. Kufanana kwenye majina hailazimu kufanana kwenye sifa. Wewe ni Rajabu na huyu ni Rajabu, lakini kufanana kwa majina sio lazima sifa zenu zifanye nini? Zifanane. Wewe unasikia na Allah anasikia, lakini usikiaji wake unafungamana na utukufu wake, haufananishi na kitu. Wewe una mkono, Allah ana mkono, mkono wake haufananishi na nini? Na kitu. Lakini huyu anayepinga wakati mwingine sema, "Ee Mwenyezi Mungu, nipokee mimi kwenye mikono yako Mola wangu." Ila akisikia anasema Allah na mkono, astaghfirullah. Ila ukimchunguza kwenye dua zake naye wakati mwingine anasema Mwenyezi Mungu niweke mikononi mwako. Ala, mbona hatuelewi? Sisi tunaelewana vizuri? Mnanielewa vizuri? Sasa hii ni imani ambapo ukiwa unaswali na mengineyo haijakaa sawa sawa, una shida. Na inawezekana ibada yako ikawa hatarini. Tunafahamiana vizuri? Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika, Allah anafurahi. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Enyi waumini, kwa nini mwasema msiyoyatenda? Allah anachukia mno kumwona mtu anasema asichokitenda. Allah amethibitisha sifa ya nini? Ya kuchukia. Lakini wako watu ambao wanaamini kwamba Allah hana mkono wala Allah hafurahi wala hachukii. Sasa hii aya ya mkono wanasemaje? Wanageuza, wanasema hapa mkono umekusudiwa ni nguvu. Eti anaona kwamba anamtakasa Allah. Usiseme mkono, sema kuwa nguvu. Tunaelewana vizuri? Anajihisi na ana imani, yuko tayari kupambania hilo. Anaona kwamba anamtukuza Allah, Anatamka tafsiri na maana ambayo Allah hakuikusudia. Kwa haraka haraka tu nimalizie darasa langu hapa, naona niko naendelea tu. Sawa? Wewe unasema kwamba hapa biyadihi, mkono hapa ni nguvu, tunasema sawa, tunakubaliana na wewe. Hebu tuingie katika kuichambua Qur'ani na kuisoma. Hivi aya iliyotaja mkono ni moja peke yake? Ha? Kule biadi umeweza kusema ni nguvu. Haya, tunakuja kwenye Qur'an. Allah anamwambia, anasema hivi kumwambia Ibilisi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai. We Ibilisi, Ibilisi aliambiwa msujudie Adam, akasema siwezi kumsujudia. Allah akamuuliza, kwa nini umekataa kumsujudia yule niliyemuumba kwa mikono yangu? Allah amethibitisha mikono mingapi? Hatusemi mikono sasa, kwa sababu kule umeshatukatalia mikono, si umesema ni nguvu. Maana yake tutasema hivi, wewe Ibilisi, kwa nini umekataa kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa nguvu zangu mbili? Sasa wewe unaweza kuhesabu nguvu, unaweza kuhesabu nguvu za Allah zikawa mbili? Ha? Na ukisema ni neema, maana yake atakuwa anamwambia Ibilisi, kwa nini umekataa kumsujudia niliyemuumba kwa neema zangu mbili? Zinahesabika za Allah, eh? Unaona kabisa ni tafsiri ambayo sio sawa sawa. Kumbe salama ni ipi? Ni kutafsiri kama ilivyo kwamba mkono lakini haufanani na kitu chochote. Na kwa nini uingie ukakasi useme nikisema na mkono nitakuwa nimemfananisha na kiumbe? Nitamalizia kwa hoja ifuatayo. Kanuni za kibalagha katika babu tashbihi, kuna mlango unaitwa babu tashbihi, kuna arkanu tashbihi, almushabbahu walmushabbahu bihi, wajhu shabahi wa adatu tashbih. Almushabbahu, anayefananishwa, walmushabbahu bihi, na yule tunayemfananisha naye, alafu wajhu shabahi, namna ya ufanano wao, alafu tuna adatu tashbihi, herufi ya kufananisha. Sio Kiarabu peke yake, lugha zote ulimwenguni nguzo hizi lazima ziwepo ili kufananisha kitu. Hapa tuko na nani? Namuona kuna bwana Kopa hapa, kuna shekhe nani hapa? Nani? Alakhi hapa. Huyo hapa Mnana. Bwana Mnana, nimekuona hapa darasani. Nimekuona vizuri. Kesho na kesho kutwa mimi kwenye mizunguko yangu nikiwa niko labda Dar es Salaam au niko sehemu yote, nikamuona bwana Kopa. Huyu bwana huyu anafanana na yule Mnana. Si ndio hivyo eh? Naomba tusikizane vizuri. Huyu bwana anafanana na Mnana. Jamani, wa kwanza nilianza kumuona kati ya bwana Kopa na Mnana ni nani? Ni nani sheikh? Ni Mnana. Ndio nilimuona, alafu ile picha yake, sura yake kabakia wapi? Kwenye kumbukumbu yangu. Kwenye mizunguko yangu nilipoona mtu anafanana naye, nikavuta ile picha nikaakisi na yule. Kwa hiyo maana yake nilianza kumuona ni Mnana, nikawa namfahamu vizuri. Baadaye kwenye kupita pita nikakutana na mtu ambaye anayefanana naye, nikamfananisha naye. Kwa hiyo ninaye Mnana ambaye huyu ndiyo ambaye ninayemfananisha na mtu mwingine. Ninayemfananisha naye ni nani? Ni bwana Kopa. Lakini namfananisha katika nini? Huyu bwana mrefu kama bwana Mnana, nimemfananisha katika nini? Katika urefu. Inawezekana, huyu bwana ni mweupe kama bwana fulani, huyu bwana ni mnene kama fulani. Hiyo ndio wajihu shabahi. Sawa? Kwa hiyo kwa kanuni hii kumbe, ili kufananisha kitu na kitu, kwanza ni lazima uwe umeviona vitu vyote vingapi? Sawa shekhe? Lazima umeviona vyote hivi. Ukiniambia hivi huyu bwana anafanana bwana Mnana anafanana na Kopa, wakati Kopa haumjui, wewe una matatizo ya akili. Si ndio hivyo? Ndivyo sivyo? Tunakuja sasa. Allah aliposema kwamba ana mkono, wewe unaogopa kusema kwamba ana mkono kwa sababu nikisema ana mkono namfananisha na binadamu. Swali, umeshamuona Allah? Na kanuni ya kufananisha, lazima ufananishe kitu na kitu baada ya kufanya nini? Ya kuviona. Kwa nini unaingia ukakasi useme takuwa nimefananisha na kiumbe? Umeshamuona. Lakini imani hiyo watu wengi wanaswali wanarukua na imani hivyo. Fala tadribu lillahi al-amthal inna Allaha ya'lamu antum la ta'lamun. Msimpigie Allah mifano, Allah anajua na nyinyi hamjui. Almuhimu kwamba imani ina mabahithi nyingi. Hayo ni machache ambayo nimeyataja. Lakini tukizungumza imani, wengi wengi utakuta kila anachokiamini hajui, bali anaweza akawasapoti watu katika hilo na akaona ni sawa sawa. Nimetaja mambo ya kumuona Allah, tunaamini ataonekana siku ya kiyama. Kuna watu wanasema Allah haonekani, na wapo wanaswali, wana misikiti. Hiyo imani sio.
Kuna mtu anaamini kwamba Qur'ani hii ni kiumbe, sio maneno ya Allah, na huu ni ukafiri, ni kufuru. Lakini yupo anaswali, anarukua, anainuka, anakwenda, naye haujui wala imani yako hauijui. Bwana Allah hatuonekana, haonekani bwana, unabeba tu. Tunafahamiana vizuri? Hujui itikadi ni ya watu gani, ni watu walioharibikiwa, waliopata hasara katika imani, haujui. Wewe imani yako umechanganya, kullu ma habba wa dabba, ni imani mseto, uchafu, usafi, ni vurugu mechi. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokusoma. Na kwa kuyachanganya haya unaswali kwa khushui na unatarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesho na kesho kutwa anakuhesabu kwa yale uliyotenda na yale ulikuwa unaamini, na hautotoa udhuru wa ujinga ukakubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwaadhibu watu mpaka tuwatumie nini? Mjumbe. Na mijumbe wameshatumwa, wamefikisha kile walichotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ni wawakilishi wa kufikisha kile kidogo tunachokijua. Allahumma fashhad, Allah shuhudia kwamba na sisi tumefikisha. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwenye kusikia na kufanyia kazi. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.